Nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya wametangaza kuliwekea vikwazo taifa la Urusi kupitia mkutano wa umoja wa wanachama hao uliofanyika siku ya jana Jumanne. Kwa pamoja wamekubaliana kuiwekea vikwazo nchi ya Urusi kufuatia hatua yake ya kutambua mikoa ambayo inataka kujitenga kutoka katika taifa la Ukraine na kupeleka majeshi yake kuilinda mikoa hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema kwamba wamekubaliana kwa kauli moja juu ya hatua ya kwanza ya vikwazo kupitia mkutano huo uliofanyika katika jiji la Paris. Mkuu wa sera za mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba vikwazo hivyo vitaiumiza sana Urusi. Haya yanajiri wakati rais wa Urusi Vladimir Putin akiwa ameagiza jeshi la Urusi kulinda amani katika maeneo yaliyojitenga. Maagizo mawili ya rais wa Urusi yametaka wizara ya ulinzi kwamba vikosi vya jeshi vya taifa hilo vichukue kazi za kulinda amani katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk pamoja na Lugansk, hatua ambayo inatajwa kuelekea kuongeza uhasama usiokoma baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine inaungwa mkono na Marekani na mataifa ya Ulaya. Kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo, wanajeshi wa Urusi tayari wameanza kupelekwa katika maeneo hayo. Magari ya kijeshi na magari ya kivita yanaelekea katika eneo la Donbas na baadhi tayari yapo katika mitaa ya Donetsk. Mimi ni Harith Jaha.